CS amekuwa wapi na hii mall imekuwa hapa for 7 years kama haifanyi biashara? Yeye kama akona uwezo ya kuweka biashara hata yeye aweke, bora tu watu wapate kazi.
Yo, what's up good people? My name is Ian G and welcome to another episode of Vibes Mtaani. Leo niko hapa China Square, nimekaa kucheki vibe ni gani because for the past few days it has been trending online na nimecheki a lot of people wamekaa kufanya their shopping here. Na pia tusisahau the situation at Kamukunji whereby traders wamekuwa kicomplain about China Square and how their business is low because everyone is moving to China Square. Ni nini imeattribute kwa hiyo kukauka na biashara ilikuwa ishaanza kuchangamka?
The issue with the government, the comments from the government.
Wameingilia, wameanza kusema sijui mchina mchina.
This mall has been existing for the longest time and imefunguliwa, it has brought the people around here business.
It was a business strategy and I think he should have respected the strategist wa China Square ndio amanage kufanya prices zake zifike that low.
Alikuwa amejaribu, unajua ametuinua pia sisi na ameajiri watu. Nimeona kwa gazeti alikuwa ameajiri watu around 150. Sasa wote wamerudi nyumbani.
Tukiprioritize kwa manufacturing yetu tutaenda mbele sana, na hawa watakuwa watu wanakuja kutuletea vikwazo vya biashara juu tunasikia huko town kuna maandamano pia leo.
Instead of protesting, they should also strategize business wise, ndio prices zao zirudi chini.
So we are running for the cheaper things right now, the ones we can afford.
Instead of closing it down, they should even come up with an agreement. Maybe you see like the parking here is big. Yeah, those people of Kamukunji can be coming here on weekends and you see they'll still get the same audience.
Kenya wanataka kazi, hawataki kujua ni nani ameweka biashara, ni nani anafaa aweke. Hata hao wenye anasema hao wasoko wenye wa Kamukunji wamekuwa Kamukunji, Unicity Mall imekuwa hapa. Angekuwa na plan ya kuwaleta hata angekuwa amewaleta. Ni kuchelewa amechelewa.